Jina langu naitwa Salum Shabani Mzee, sheha wa shehia ya Kwaalinatu.
Sheha, kwanza hongera kwa kushiriki katika tukio hili la usafi. Kwanza binafsi yako umelipokeaje tukio kama hili katika shehia yako?
Kwanza mimi nishukuru kwa sababu nilipokea taarifa kwa kiongozi wa michezo ya polisi Zanzibar, ndugu Kibabu, na akanambia mna mpangilio gani ambao mnataka kufanya usafi siku ya kesho, siku ya tarehe 1 ambayo ndio leo. Sisi tulikuwa tayari tumearrange kwamba wananchi wetu kama shehia tutakuja kufanya usafi katika eneo hili hapa. Kwa hiyo naye aliniomba kwamba wanataka kuja kutoa support wana michezo wa jeshi la polisi. Kwa hiyo mimi nikashukuru katika hilo, na kweli nimeona wamekuja kwa wingi. Kwa hiyo nimshukuru yeye kiongozi na jeshi la polisi. Kama tunavyokwenda sambamba katika kila mambo, basi mimi nadhani mpaka hivi sasa bado tunakwenda sambamba. Shehia na jeshi la polisi tuko sambamba kwa kila shughuli ambayo inayotokea katika shehia yangu.
Katika shehia yako kuna timu tofauti tofauti, lakini polisi ndio wameanza kufanya hili.
Ndio.
Labda wito wako kwa timu nyingine ambazo zimo katika shehia yako kwenda katika masuala ya kijamii ukoje?
Kiukweli mpango huo upo, ila kwa sababu sisi tunafanya mara mbili kwa mwezi usafi, tumepanga leo kuwapa fursa jeshi la polisi wafanye wao kama timu yao, lakini nadhani kwenye tarehe 30 ya mwezi huu tutakuwa tunazikusanya zile timu zimo ndani ya shehia yetu na kuyafanya kama haya ambayo tumeyafanya sasa hivi hapa.
Una lipi la kueleza wanajamii katika kudumisha amani pamoja na michezo?
Kwanza, amani ni jambo la msingi ambalo ni muhimu kwa kila jamii. Kwa hiyo ikiwa nchi ina amani, basi nchi inaweza ikawa inaendelea, lakini maendeleo hayatakuwepo kwamba ikiwa nchi haina amani haiwezi kuendelea. Kwa hiyo mimi niseme tu amani katika nchi, lakini hata maradhi ya mlipuko kama yatakuwa yapo katika maeneo, basi vile vile itakuwa amani inatoweka, kwa sababu bila ya usafi maradhi yote nyemelezi yatakuwa yanasogea katika maeneo. Kwa hiyo jambo muhimu zaidi ni kufanya usafi katika maeneo yote Zanzibar nzima hii, sio eneo la Kwaalinatu tu, lakini Zanzibar nzima tuwe tuna tabia ya kufanya usafi kila baada ya muda ukifika, iwe mara mbili kwa mwezi, kama tunaweza tukafanya kila baada ya wiki. Kila tukifanya sana ndio uzuri zaidi, kwa sababu kama hata nyumba yako kama utakuwa unaisafisha sana ndio vizuri, kwa sababu hakutakuwa na maradhi ya ajabu ajabu katika nyumba yako.
Jina langu naitwa Hassan Jabir Hamdu, maarufu Dijongi Mamba, no skills no talent, nginja nginja. Nachezea timu ya polisi na nacheza nafasi ya defense katika timu ya polisi.
Tumefurahi kwanza kuona mmetoka uwanjani na mkaingia barabarani, mitaani kufanya usafi.
Ndio.
Kwanza hili mmelipokeaje binafsi kama wachezaji?
Kwanza hili tumelipokea kwa moyo mkunjufu kwa sababu ni miongoni mwa kazi zetu, kwa sababu ni kuweza kuhakikisha sehemu zinakuwa safi hususan katika maeneo ya kambi yetu na sehemu ambazo zilizotuzunguka. Kwa hiyo tumehakikisha hivyo kupata maelekezo kutoka kwa viongozi wetu, basi na sisi wachezaji tukawa hatuna budi kwa moyo mkunjufu basi kuweza kujitolea katika kufanya hili.
Tumezoea timu nyingi za vikosi zinakuwa ziko mbali na wananchi, labda kwa polisi hili likoje?
Kwa polisi hilo niseme tu kwamba kwa sababu maudhui mazima ya jeshi la polisi maana yake ni kuweza kulinda raia na mali zake. Kwa hiyo lazima sisi tuwe karibu na wananchi, na bila ya wao si hatuwezi kufanya kazi. Kwa hiyo ushirikiano wetu sisi na wao maana yake ndio tutakapojenga kitu kimoja. Kwa hiyo lazima tuwe nao karibu ili kuweza kupata matukio mbalimbali ambayo yanayoendelea huko mitaani. Kwa hiyo lazima tuwe nao karibu.
Timu ya polisi ni timu ambayo ni miongoni mwa timu ambazo Zanzibar hazina mashabiki wengi. Labda kwa matukio kama haya unahisi inaweza ikaboost na mkapata mashabiki?
Kutokana na matukio haya tunaweza tukapata mashabiki, lakini chengine maanake ni kujipanga timu yetu kuwa nzuri, kwa sababu kitu chochote kitakapokuwa kizuri basi kitapendwa. Kwa hiyo kutokana labda na matokeo chanya ambayo tunawapata, labda ni sababu ambayo ya kuweza mashabiki kuondoka, lakini nadhania Baada ya kurudi sisi tena hapo katika dirisha dogo, nadhania tumejipanga kuanzia wachezaji mpaka viongozi. Kwa hiyo nadhania tutaongeza idadi kubwa ya mashabiki. Hilo na kuahidi kwa hilo.
Tutegemee kuona timu ya Polisi ikishuka daraja ikifuatana na miongoni mwa timu ambazo msimu huu zitateremka kwenda kucheza ligi daraja la kwanza kana.
Yani ni kitu ambacho kwanza katika mawazo yako kwanza unatakiwa ukiondoe, ingawa kwamba hakuna kinachoshindikana, lakini kwa kushuka daraja kwa timu ya Polisi sidhani, kwa sababu nadhania timu yetu inaeleweka vizuri. Yani sio kwamba ni tabia ambayo iliyojengeka kwamba labda tunaanza vibaya alafu baadaye tunamaliza vizuri, lakini nadhania tu labda kuna baadhi ya vitu ambavyo havikukaa vizuri, labda kuhusiana na uchezaji labda, lakini nadhania tutakaporudi hapo basi tutarudi nafasi yetu ya juu pale.
Wito wako kwa timu nyingine za Zanzibar kufanya matukio kama haya?
Yani wito wangu kwa timu za Zanzibar kwamba la kwanza kabisa ziweze kujitolea, kwa sababu hakuna kitu kizuri kwamba kuweka mazingira safi, na mazingira haya ndio yatakasababisha mtu mwenyewe kuweko vizuri kiafya, kwa sababu kama leo sisi tumekuja hapa, tumekuja kufyeka, kuondoa msitu kwa ajili ya kuondoa haya mazalia ya mbu na vitu vingine. Kwa hiyo pia inapelekea ndugu zetu huko mitaani kuweza kuishi vizuri na kujikinga na maradhi yale ambayo nyemelezi. Kwa hiyo timu zote ningeomba hususan za Premier League, kwa sababu ndo mfano mkubwa katika nchi katika masuala ya michezo, basi ziweze kujitolea katika sehemu ambazo tofauti katika masuala kama haya. Itajenga picha nzuri na itajenga mapenzi sisi na wale ambao wanakuja kutushabikia katika viwanja, kwa sababu watatuona tunajitolea katika kufanya usafi na still wanatuona katika pitch. Kwa nadhania itajenga taswira nzuri kwa wao na mapenzi yale ambayo kiasi ambacho utatembea hata huko mitaani utatembea basi kifua mbele. Yes, kila mmoja fulani fulani, na katika shughuli hizi za kijamii unajitokeza. Kwa hiyo nadhania itakuwa vizuri zaidi kwa ndugu zetu wengine nao kuweza kujitolea katika masuala kama haya.
Je, kuna timu yoyote ambayo imehitaji saini ya De Jong?
Kusema la ukweli unajua mazingira ya kwetu sisi ya ligi ambayo tunaocheza, kwa sababu mtu akishajua wewe ni askari polisi kwa huku kwetu Zanzibar, yani hatuthubutu kukufuata kwa sababu anajua hutoweza kutoka timu, kwa sababu malengo makuu ya wachezaji wengi wa Zanzibar ni kuweza kupata ajira. Maana yake hapo anakuwa mtu kishamaliza, na ajira nyingi ni vikosi, maana yake na labda jeshi la polisi, jeshi la wananchi na uhamiaji. So mtu akishafika hapo kwake yeye kwa huku Zanzibar anahisi tayari kishafika. Kwa hiyo sidhani hata hizo timu nyingine kuweza kunifuata kwa sababu wanajua haitokuwa rahisi. Labda mimi kwa mfano ndo waje Black Sailor waseme wananitaka, kwa hiyo niache jeshi la polisi niende Black Sailor, ni vitu ambavyo vigumu sana.
Kwa tutegemee De Jong kumalizia mpira wake ndani ya kikosi cha Polisi Zanzibar?
Usitegemee hivyo, huwezi jua ya Mungu mengi. Inawezekana nikasafiri sasa ikawa nje ya hapa na mimi nataka eti nionekane. Kwa hiyo kitu cha msingi nina malengo, lakini kutokana na situation ambayo ilikuwepo hapa basi ni vigumu kwa kweli, ni vigumu. Lakini tutajitahidi inshallah kuweza kutimiza yale malengo yetu, kwa sababu lengo si kucheza hapa tu, lengo mtu uweze kutoka kwenda sehemu nyingine, lakini pia na umri nao umetuacha mkono, kwa sababu ukizingatia useme una miaka 30 alafu useme pia baadaye una malengo zaidi ya mbele hapo, bila shaka ni kumalizia soka katika timu ya Polisi.